Mabonge nao wapewe nafasi ya kuongea. Amepewa nafasi lakini anaunyaunya sana. Yaani ameenda kwenye mpira kama eti anataka ngumi, amniwezi wewe. Uwanjani hatuchezi, uwanjani hakuna usoa.
Eh?
Sijui unanielewa?
We njoo, we njoo.
Uwanjani hakuna usoa. Wewe labda tumia mguu, use your hands.
Eh.
Football tunatumia legs my brother.
Tarehe 21 njoo.
Wewe uwanjani hakuna soa. Sijui unanielewa? Nisikilize. Kabla sijamaliza.
Tarehe 21 tu.
Makolo mtateseka, nawaambia ukweli, lazima tutawaweka si chini ya goli mbili. Forward yupo Baraka, winga Fuma mshairi, lazima mtapasuka, bora msilete timu.
Hamna jambo. Tisa niko tende.
Lazima tutawagonga, bora msilete timu. Na kiungo Godianga mwalimu mkatandimu, bora msilete timu, Makolo mtateseka.
La haula wala Dimba langu.
Niite Fuma Lisoni ama winga teleza, naizima kifuani kwa meja naitanguliza.
Dimba litakuwa langu. Mnafanya mnavyotaka.
Jaribu, usije ukajaribu hiyo siku. Ukija tena wewe ndo kijali hiyo, subiri nikwambie, wewe ukija kwangu nakuvesha, nakuvua, nakuvesha, nakuvua, la haula wala quwwata, na huwezi kunikata, alafu nakupiga na tobo kabisa.
Wewe unaongelea majina. La haula wala quwata. Hiyo nafasi unaitoa wapi? Mimi sichezi rafu.
Nakwambiaje? Jana nimeona mtu, subiri.
Mimi nampenda sana mtu anayerukamia.
Jana nimemwona mtu anajifanya anakimbia kimbia, watu wanafanya mazoezi, anakimbia tu kwenye chaki pembeni. Tunajiandaa. Wewe mzee wa sauti tunajiandaa na nani? Mzee wa sauti tunajiandaa na nani? Niwaambie, timu yangu imekamilika. Ninavyomzungumzia Godianga hujui namzungumzia maestro fundi. Ninavyomzungumzia Baraka ni mtu ambaye anapiga mashuti Roberto Carlos anamjua. Sijui unanielewa? Sasa ndio sitaki kujizungumza mimi, ndo mama. Sijaongea na Silva. Ish.
Wewe kibichwa gobali. Kibichwa gobali ukawa unajua mpira.
Nakwambiaje? Mzaramo, natoa ahadi. Natoa ahadi. Nisikilize, natoa ahadi, natoa ahadi. Nisipo score hiyo siku, nisipo score hiyo game, hii ahadi ninayotoa mimi sitovaa tena. Sitovaa tena. Sitovaa tena. Kibarakashia.
Usiwa kibarakashia
Nisikilize basi. Ni kwa watani, sikiliza nikwambie.
anavaa kilemba kila siku.
Nisipo score hiyo game, waandishi wote mliohudhuria hapa, naomba kila mtu anidai 20,000. Mavala, Spoga, nani, naona Keri, naona
Wako 15.
zote, piga hesabu 20,000 kwa kila mwandishi.
Bwana, jitahidini muwepo pale.
Yaani sasa beki ndio huyu.
Mnachukua hiyo hela. Kama ana mnachukua simu yake aliyoipata hija.
Nakwambiaje? Beki Mzaramo.
Aliyoenda kuhoji.
Beki Mzaramo.
Mesa ubeki bwana.
Wewe nani?
Utaona sasa unachangia mimi niwe beki.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Mimi nacheza midfield.
Wewe nani? Midfield.
Kiungo, winga midfield. Winga midfield nacheza namba 8.
Wewe winga midfield ndio nini?
Wewe utaona. Twende nyumbani.
Wewe vipi winga midfield ndio nini? Sikiliza ndugu zangu. Baraka, naomba nimalize.
Hata kama huko
Naomba nimalize. Nisikilize, naomba nimalize.
hajui.
Naomba nimalize. Naomba nimalize.
Kwenye mpira hajui.
Naomba nimalize.
Hajui
Naomba nimalize. Naomba nimalize. Naomba nimalize kwa kumalizia.
Unachojua.
Nisikilize kwa kumalizia.
Wewe hujui.
Nisikilize jamani, tusikilizane.
Au ndio?
Uchebe, sikiliza. Mimi si ndo naongea.
Kwa hiyo mnaitaka namba 8.
Tulieni. Nyamaza basi wewe. Jamani, namaliza, namaliza.
Nikafanye mazoezi. Utakaponikuta pale pale utanikuta.
Baada ya mechi najua kutakuwa tayari tushawagonga. Baada ya mechi kama wakiona ile ngumu ngumu, wanakuja Mafia. Nitaomba pambano. Naambia Mafia, nipeni na Mzaramo na wao wawili peke yangu.
Na mimi ndo nilikuwa nataka hapo hapo. Mafia, tulia, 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 tulia.
Hapa hayo sasa tarehe 31 hiyo.
Leo watatu.
Hiyo tarehe 31 hiyo.
Wawili tu wanamiliki, wawili
Hiyo tarehe 31. Ikishika uwanjani tunakuja kwenye Mafia Boxing. Lazima niwagonge.
Lakini sikiliza.
Nasikiliza na bado.
Kwa kuwa Mafia Boxing ndio wadhamini wetu, tunaomba hata hiyo tarehe 31 mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Tuanze sisi. Tuanze sisi.
Sasa hivi
Tunaomba wewe usitake kusherehesha. Huyo yuko kwenye kuomba.
Tena wewe kwenye kuomba, anakuruhusu kuomba. Wewe unavuruga maombi. Vitendo ndani. Anazuia maombi. Anazuia maombi.
Chunga.
Anazuia maombi.
Chunga. Chunga.
Utakuja kuomba tena. Anazuia maombi.
Wewe mchezaji wako JB.
Safi sana Fumau.
Mchezaji wako JB hazina MB.
Mimi ndo mwenye asili. Mimi ndo mwenye asili ya soka nchi hii. Msiamshe siasa zangu.
Jamani,
Huyu hapa ndio anatembea na leso.
Katika pambano alikosagi mwanamke. Mama karibu.
Asante sana, asalamu alaikum.
Salaam.
Mimi sina maneno mengi, na waasa tu wanawake wenzangu, sababu ukiangalia hapa wote ni wanaume, mwanamke peke yangu. Yaani tu naomba hiyo siku ya tarehe 21 wanamama majumbani, pikeni mapema vyakula vyenu, wekeni kwenye mahotpot. Hapa kila mtu ana mke hapa, wake zenu wote tunawataka hiyo siku wawepo.
Wewe Uchebe una mke.
Hiyo
Watatu. Watatu.
Ehe, hiyo siku hata kama una mke una uko sehemu unapita pita unaibaiba, muandae mapema afike, kwa sababu mimi nitakuwepo na mume wangu atacheza.
Uchebe ana mke.
Mume wangu mimi anacheza beki.
Waambie nilipokupata wapi.
Na mpira na ubonda tu, kwa sababu nimempenda, anapenda boli na anajua mpira. Na hiyo siku jamani, nawaomba mama, mimi niko tayari kumsupport mume wangu asiniumizie, maana nitapata kazi ya kumkanda. Samii, mimi nimeolewa na mtu wa Yanga. Mume wangu ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo hiyo siku nitakuwa upande wangu wa Simba, lakini yeye si atakuwa Yanga. Akipata vidonda lazima mimi ndo nitamuuguza. Kwa hiyo wote naowaomba wamama wote hiyo siku jamani, hiyo dabi ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, tunaomba tujitokeze kwa wingi sana, kwa sababu ni weekend. Yaani ni mtoko, sababu mpira kama ni mtoko tu, kama unaenda bichi, unaenda sehemu zingine zozote zenye starehe. Kwa hiyo hiyo siku tunawaomba mama tujazane pale, kwa sababu mpira sasa hivi umeingiliwa na wamama, tunapenda boli. Mimi nimeacha nyumbani kunyonyesha mtoto, nimekuja hapa Mafia Box ndo wadhamini wetu, tupo katika ukumbi mzuri sana na enjoy. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, nimemuona Fumau anajitapa sana, anasema kwamba eti mzee Mzaramo si ana boli. Mimi namjua vizuri mzee Mzaramo, namjua vizuri,
Unanijua habari zangu.
Yaani namjua vizuri. Namuomba tu Fumau hiyo siku mke wake akae pembeni, amwandalie na maji ya moto. Asanteni sana, karibuni sana, tunawaomba.